Huku huku. Wewe mnajia huko. Twende kule vua nguo huko wewe.
Faster!
Kwa nini sasa uogi? Kwa nini uogi?
Sabuni, sabuni. Sabuni hapo hilo.
Wewe tunaomba wembe huo.
Hapa blaza.
Wewe tuza. Tuachie tu nywele. Tuachie. Ah, nyosha miguu. Ukileta jeuri sisi tunanyoa hadi nywele hizo.
We mdau, unadhani ni kwa nini huyu mnamogesha?
Leo kwa sababu tulikaa tukajadili kusema kuna baadhi ya watu wanakuwa wanatuchafua hata mbele ya watu, tunaonekana kama sisi wote tulioko eneo lile hatupigi maji. Ndio maana tukalijadili kwamba baadhi ya watu ambao hawapigi maji tuwachukue na tuje tuishi nao huku tuwafuatilie. Na kama unavyoona operation sio mtu wa kwanza huyu, wako wengi.
Wako wengi.
Wa kwanza kashaoga kaenda kapendeza, mtu wa pili ndo huyu, na bado sasa hivi tuna watu kama sita, tuna mpango wa kuendelea kuwafuatilia ili tukamilishe operation hii.
Labda huwa mnafanya hivi kwamba kwa muda gani mtu asipooga?
Yaani kwa muonekano tu, hata wewe leo hii ukija pale ukaja una muonekano ambao kidogo haujaturidhisha, huwa makamanda wangu wanachukua majukumu ya kukamata na kuleta eneo hili. Kwa mfano huyu bwana huyu, hebu kijana njoo. Huyu ndo mwenyekiti wa vijana ambao hawaogi, yeye ndo anadhibiti sasa.
Huyu ndo mwenyekiti.
Mwangalie kwanza kijana wangu alivyopendeza.
Mwenyekiti, habari?
Ah, salama.
Eti ni utaratibu, yani mmejiwekea ni utaratibu ambao mtu kama aogi mnamfanyia kitendo kama hichi.
Ni kwamba hata wazazi wako wanapokuzaa, hata mzazi hawezi akakuacha tu hapo mchafu. Ameanza kufundisha tangia mtoto, anakuogesha. Anakuogesha, unaendelea kuoga mpaka ukubwani. Ukubwani utakuja kumgeuka. Unaweza kumgeuka ukubwani mzazi wako usianze kuoga kati tangia utotoni mzazi anakuogesha. Wewe ni huyo ni mwanaume, alafu anapita kwa binadamu wenzake. Wengine wanaanza kupata vitu wengine, mtu anapata magonjwa kupitia mtu mwenzake.
Yeah.
Ndio maana hata corona yenyewe inaweza ikaja kutokana na uchafu wa mdomoni. Umeona? Kuongea maneno machafu na shame toka, ndio vile tunafanya usafi wetu sisi.
Kwa huyu hapo jamaa mpo naye katika kijiwe kimoja.
Tuko nao hapa ni kwa muda mrefu tunawaangalia tu bwana, tunawaambia nani madereva zao. Angalieni hawa vijana wenu, warekebisheni kidogo. Mbona kuna mabaa hapa watu wanakuja wanaoga, anaondoka. Lakini wenyewe bado wanasha muda mwezi mmoja na nusu nakuta amevaa nguo ile ile, yuko vile vile. Yaani kama tu yani siku haziendi, ni kama siku moja.
Kama jana, kama juzi, kama
Lakini mshai kumuonya kwamba aoge au hamja?
Tumeonya kwa muda mrefu. Sasa hizi ni kama miezi mitatu. Ndio tumekuja kuchukua jukumu la kuja kuifanyia usafi wenyewe.
Aisee.
Mfano angalia kama nguo kama hiyo.
hii ndio suruali yenyewe anaivaa kila siku.
Kweli ni binadamu ya kichaa.
Aisee.
Ni wiki sasa inaisha hii suruali iko mwilini. Umeona? Kwa mtu ambaye ana akili timamu anaweza kuvaa suruali kama hii kweli?
Alafu anapokea hela kila siku.
Aisee. Basi mwenyekiti, mimi nashukuru kwa kuonyesha ushirikiano. Mimi nashukuru sana.
Sasa.
Nashukuru, asante. Karibu sana mpenzi wa Mbali TV ambapo utakuwa unapata matukio mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Kiujumla sisi tuko Mbalizi, ndio ofisi zetu zinapatikana. Karibu sana mpenzi.